Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Takriban watu 7,500 wameuawa kati ya mwaka 2008 na mwaka 2021 wakati wa mashambulizi 2237 katika karibu maeneo 700 katika wilaya ya Beni, Kivu Kaskazini pamoja na eneo la Irumu katika mkoa wa Ituri. Hayo ni matokeo ya uchunguzi uliochapishwa katika vyombo vya habari. Ripoti hiyo ambayo ni kichwa cha habari kinachosomeka ripoti ya Yotama kuhusu mauaji ya Beni na Irumu, ugaidi, jihadi ama mauaji ya kimbari ya Nande. Utafiti huo umefanywa na mbunge wa kitaifa Tembos Yotama na mbunge wa mkoa Mbenze Yotama. Katika ripoti yao zaidi ya kurasa 800, viongozi hao wawili waliochaguliwa katika wilaya ya Butembo wanasema wanatoa wito kwa dhamiri ya kitaifa kutokana na mauaji hayo ya kimbari. Hii inatajwa kuwa ni hali ngumu na ya janga na ambapo wauaji halisi bado hawajatambuliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa Tembos Yotama, mbunge wa kitaifa. Anasema kwamba ni matukio ya kushangaza kabisa, mashambulizi yanafanywa katika maeneo yenye wanajeshi kupita kiasi, na hata serikali hadi sasa inawahusisha waasi wa ADF na mauaji hayo. Anasema kuwa maana yake hata serikali haina uwezo wa kuwataja wauaji kwa uwazi. Katika utafiti huo, wabunge hao wawili kutoka katika mkoa wa Kivu Kaskazini wanasema kuwa kabila moja limelengwa kwa asilimia 95. Wanasema ikiwa watu kutoka katika jamii ya Nande wanalengwa ni kwa sababu wamepinga kwa muda mrefu utumiaji wa nchi hiyo kwa vitendo vya ukatili. Wamependekeza kuwa serikali iandae mkakati mpya wa kukomesha ukatili huo, na ili kukomesha ukatili huo, wabunge hao wawili wamependekeza kwa serikali kupitia upya kurekebisha mkakati huo kwa sababu mauaji ya wengi yanaongezeka kwa kasi kiasi kwamba wanaelekea kuamini kuwa hatua hiyo haifai kwa usalama wa mashariki. Mbali na hivyo, wanapendekeza kwa jumuiya ya kimataifa kuunda mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa ajili ya DRC na kuanzishwa kwa uchunguzi huru wa kimataifa ili kubaini mauaji halisi ili wafikishwe mahakamani na kwamba haki itendeke katika hali ya usawa. Utafiti huo umefanyika kwa ushirikiano na taasisi ya wakili Mbenze Yotama na kituo cha kukuza demokrasia na sheria na maendeleo. Mahakama ya Afrika Kusini imeamuru kwamba aliyekuwa waziri wa fedha Manuel Chang anapaswa kupelekwa nchini Marekani ambako anasakwa kwa makosa ya uhalifu na kuhusiana na kashfa kubwa ya ufisadi. Uamuzi wa mahakama hiyo umefutilia mbali uamuzi wa waziri wa haki nchini Afrika Kusini Ronald Lamola katika mwezi wa Agosti kumuhusisha Chang katika nchi yake. Jaji wa mahakama kuu Margaret Victor amesema mahakama haikupata uamuzi huo kuwa unaokubalika. Makundi ya wanaharakati yamepinga kumuhusisha Chang kuelekea Msumbiji, akihofia kwamba asingekabiliwa na mashtaka. Waziri huyo wa zamani amewekwa kizuizini nchini Afrika Kusini tangu mwaka 2018 kutokana na agizo la kumkamata kwa madai ya kutaka kufanya ulaghai na utakatishaji wa fedha. Kashfa hiyo inahusisha zaidi ya dola bilioni 2.7 za deni la serikali lisilojulikana ambalo serikali iliomba ili kujenga kiwanda cha samaki, kununua wavu wa kuvulia samaki na maboti ya kijeshi ili kuweka usalama, lakini kiwango kikubwa cha fedha hizo zilidaiwa kugawanwa na maafisa mafisadi. Chang mwenye umri wa miaka 66 amekana kufuja fedha hizo na alikamatwa kufuatia ombi la Marekani ambapo wawekezaji waliathiriwa na kashfa hiyo. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amemfuta kazi waziri wa ulinzi Jaime Augusto Neto. Hatua hii inakuja siku moja tu mara baada ya rais kumfukuza kazi waziri wa mambo ya ndani Amade Miquidade. Rais hajaeleza ni kwa nini amefuta kazi viongozi hao wakuu wa ulinzi pamoja na usalama katika taifa hilo. Inaaminika kuwa uamuzi huo unahusiana na kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara, mauaji, ugaidi pamoja na ufisadi, pamoja na kuongezeka kwa idadi ya ajali za barabarani. Baadhi ya kesi hizo zimehusisha askari wa ulinzi pamoja na usalama. Waangalizi wa mambo wamemtaka Rais Nyusi kueleza maamuzi yake ili kuepuka uvumi na hofu pamoja na fujo. Wanasema si jambo la kawaida kuwatimua viongozi wawili wakuu wa usalama kwa siku chache tu, na kwamba ni lazima kuwe na sababu.
Mataifa mawili yanayoongoza kwa uzalishaji wa gesi ya ukaa ulimwenguni, yani China na Marekani, yamekubaliana kuongeza ushirikiano na kuchukua hatua zaidi katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tangazo hilo limetolewa pembezoni mwa mkutano wa mabadiliko ya tabia ya nchi COP26 unaoendelea mjini Glasgow huko Scotland. Hatua hiyo inaashiria kuwa mataifa hayo mawili yako tayari kuweka tofauti zao kando na kushirikiana kushughulikia tatizo la ongezeko la joto ulimwenguni. Mjumbe wa China Xi Jinping na mwenzake wa Marekani John Kerry wamesema nchi zao zitashirikiana kupunguza uzalishaji wa gesi chafu kwa viwango vilivyoridhiwa katika mkutano wa Paris katika mwaka 2015 wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Wajumbe hao walitangaza taarifa hiyo katika mikutano miwili tofauti na waandishi wa habari iliyofanyika mjini Glasgow pembezoni mwa mkutano wa COP26. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewawekea vikwazo waasi watatu wa Kihouthi wanaohusishwa na mashambulizi ya mpakani kutoka Yemen kuelekea Saudi Arabia na kupigana katika ngome ya mwisho ya serikali kaskazini mwa Yemen. Uingereza siku ya jana ilipendekeza vikwazo hivyo kwa sababu mashambulizi ya ndani ya Saudi Arabia yamewaua na kuwajeruhi raia kwa sababu ya operesheni ya Wahouthi katika mji wa jangwa wa Marib na kuzuia upelekaji wa msaada wa kiutu na kuhusisha matumizi ya watoto jeshini. Waasi hao waliongezwa katika orodha ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa na mkuu wa jeshi la Houthi Muhammad Abdul Karim Al-Gamar, naibu waziri wa ulinzi Saleh Masfar Saleh Al-Shaer pamoja na Yusuf Al-Madan, kiongozi maarufu wa vikosi vya Houthi. Vikwazo hivyo vya Umoja wa Mataifa vinaziamuru nchi hizo kufunga mara moja mali za Houthi hao watatu na kuwawekea marufuku ya kusafiri. Na muungano mkuu wa kisiasa wa kiraia nchini Sudan umekataa kuwa na mazungumzo yoyote na jeshi lililotoa madaraka kwa nguvu kupitia mapinduzi. Kwa mara ya kwanza tangu ilipofanyika mapinduzi nchini Sudan, muungano huo umefanya mkutano na waandishi wa habari siku ya jana na kuweka wazi msimamo wake. Taarifa iliyosomwa katika mkutano huo ikitajwa kutoka kwa msemaji wa muungano huo Alwathik Albeir imesema vuguvugu la uhuru na mabadiliko ambalo lilisaini makubaliano ya mwaka 2019 ya kugawana madaraka na jeshi kufuatia kuangushwa kwa utawala wa Omar al-Bashir limekataa mapinduzi hayo na halijakutana na jeshi lililofanya mapinduzi likiongozwa na Jeneral Abdel Fattah al-Burhan. Muungano huo umesema na muunga mkono Waziri Mkuu Abdallah Hamdok ambaye yuko chini ya kifungo cha nyumbani lakini hawajakutana naye, na ukaungana naye katika kudai kurejeshwa kwa mazingira kabla kufanyika kwa mapinduzi. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.